Ndani yako yamkini ana maelekezo kwako. Baba, wewe ni mzuri mno. Baba, wewe ni mzuri. Ni Baba usiyekuwa na upendeleo. Ni Baba unayetujali mno. Ni Baba uliyekuweko, uliyeko na utakayekuweko. Hakika haufananishwi Bwana, haufananishwi na chochote, mwaminifu. Haujawahi kulinganishwa na chochote Bwana. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa Baba. Na asubuhi ya leo Galilaya tumesema asante, asante Baba, asante. Matendo yako yanatisha kama nini kwetu Baba. Baba, asante. Tumelala kifudifudi tukisema asante, tumepiga magoti tukasema asante, tumeinua mikono tukasema asante kwa matendo yako makuu Baba. Baba, nasema asante, asante, asante mwaminifu. Asante Baba. Ndani ya vilindi vya mioyo yetu, familia ya Galilaya, tunasema asante Baba. Baba, asante. Tukitazama tulikopita juma zima, tumerudi kusema asante. Tumerudi kusema asante Baba. Asante mwaminifu. Asante Bwana wa majeshi. Tunainua mikono yetu juu tukikushangilia Bwana. Shangilia Baba. Shangilia yeye aliyeko katikati yetu. Shangilia yeye anayetujua, aliye mwamba imara. Tunapokimbilia kwake tunakuwa salama. Hebu mshangilie Yesu. Asante Bwana. Amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Basi tukiwa tumesimama hivyo hivyo, naomba wewe uliyekuja na zaka au fungu la 10, simama na bahasha yako, njoo hapa mbele.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Palipo na umoja, Bwana ameamuru baraka. Amina. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nichukue basi nafasi hii kumkaribisha mchungaji wa kanisa, wa rafiki wa kanisa letu. Naogopa kutaja majina yake nisije nikaharibu. Kwa hiyo nimkaribishe. Karibu sana mchungaji wetu mzuri kutoka kanisa kule Kibanda cha Mkaa. Karibu sana baba, madhabahu iko tayari na washirika wa Galilaya tuko tayari kupokea kile ambacho Bwana ameweka ndani ya moyo wako. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki. Hebu piga makofi basi tena kwa ajili ya kumkaribisha. Hiyo ni makofi ya kumwambia tuko tayari baba kusikia kile ulichotuletea kutoka kwa Mungu. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Amen. Asante sana mama mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Miaka 13 ya moto wa uamsho pamoja na Bwana, pamoja na Bwana. Asanteni, naomba mketi. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wazuri wa kanisa la Mungu hapa Galilaya, Mungu awabariki. Nafurahi kuwaona kwa mara nyingine, sio mara yangu ya kwanza. Nimewahi kuja hapa huko nyuma. Hata wakati mwingine pia nimefika, sio tu kwenye ibada ya Jumapili, hata kwenye maombi ya alfajiri nimefika mahali hapa. Mchungaji wenu kama alivyosema mama mchungaji amekuwa rafiki yangu, na hata wakati anaanza chuo cha Biblia Enezi nakumbuka alinikuta. Alafu na mimi nikaondoka nikamwacha nikaenda kutumika Upareni huko. Baadaye nikarudi tena Dar es Salaam baada ya miaka kutumika miaka 8 Upareni, nikarudi tena hapa. Basi katokea neema ya Mungu tukawa jirani. Nashukuru kwa Mungu kwamba kanisa mnaendelea vizuri pamoja na mtumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Niwashukuru wazee wa kanisa, wengine tunafahamiana vizuri. Mungu awabariki, asanteni. Lakini nimshukuru mama mwangalizi kwa nafasi hii na kwa kibali hiki, kwa sababu madhabahu hii ni ya kwake na yeye ni mchungaji pia. Lakini leo pamoja na mwangalizi mchungaji wetu wakaona nije nisimame kwenye madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa neema na kwa kibali hiki. Mwangalizi ni mtu ambaye ana marafiki wengi, ana watumishi wengi wazuri, ila Jumapili hii alipotamani kwamba awepo mgeni, akaona mimi ndio ninafaa na kustahili kwenye madhabahu yake. Kwa kweli ni jambo zuri hili kwangu, ni heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Elisha Moses Majembe. Mama mwangalizi amesema atakosea, na kweli wengi wanakosea. Badala ya Majembe wanasema Magembe. Na hata ukiwaambia Majembe hawataki kuelewa. Kwa hiyo mimi sio Magembe, Majembe. Japo ni neno moja hilo hilo tu, hiki Kiswahili kikisukuma. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini ukienda kwa Wapare wao wananiita Magembe. Ambayo ni hiyo hiyo tu, neno hiyo hiyo, kasoro tu hiki ni Kipare. Bwana Yesu asifiwe. Nina mke na watoto watano. Mke wangu anaitwa Elizabeth, anawasalimia sana. Lakini pia Kama alivyosema mama mwangalizi, pia ni makamu mwangalizi katika section ya Kimara Kaskazini. Ni section jirani, tuko jirani tu, tunapakana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tuko hapa na mwangalizi wetu Kangalawe ambaye alishanipa taarifa yuko Tunduru kwa utumishi, kwa mkutano, na sasa niko hapa. Naomba niende moja kwa moja kwa kile kilicho nileta hapa. Nimeitwa, nimepewa nafasi na fursa niweze kukushirikisha ujumbe wa neno la Bwana. Niweze kuleta neno la Bwana ambalo Mungu anataka kusema na wewe leo. Na mimi nilipopewa taarifa hizi ilibidi nikae mbele za uwepo wa Bwana kumuuliza nini nitakachosema na wapendwa wa Galilaya. Na ninashukuru Mungu amenipa ujumbe mzuri kusema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kichwa cha ujumbe kinasema uhuru wa wana wa Mungu. Uhuru wa wana wa Mungu. Kitaka kurefusha unaweza ukaita maisha ya uhuru kwa wana wa Mungu. Hayo yanakuwa ni maneno mengi zaidi, lakini ninachotaka kuzungumza ni kwa habari ya maisha ya uhuru kwa wana wa Mungu. Funika kichwa chako tuombe. Bwana Yesu, asante. Nakushukuru sana kunipa nafasi na fursa ya kuwa hapa TAG Galilaya chini ya mtumishi wako na mwangalizi wetu Mchungaji Peter Kangalawe. Asante e Bwana, umekuwa naye katika utumishi huko Tunduru na injili inaendelea vyema. Siku ya leo katika hitimisho utamtumia tena kwa nguvu na upako mwingi, na utaendelea kuokoa. Atakapokuwa anaanza safari, Bwana tunaibariki na safari yake aweze kurejea nyumbani. Nashukuru kwa kibali na neema ulichonipa mbele yake kuja kusimama kwenye madhabahu yake ambayo umemweka mahali hapa, umempa kundi hili. E Bwana, naomba unisaidie mchungaji mkuu wa kundi hili kusema kama unavyotaka, kulibariki kundi hili na kuibariki huduma ya mtumishi wako katika jina la Yesu Mwokozi. Ninapoenda kunena maneno haya, naomba achilia nguvu na upako midomoni mwangu. Napoyanena maneno yako yakatoke na nguvu ya kuumba na kuinua wengi, imani zao na mioyo yao zikajengwe katika jina la Yesu la uweza. Na kamata kila fikra, kila mawazo na kila kilicho kinyume na elimu ya neno lako ninakitupa nje. Mawazo mabaya ya mtawanyiko na yatupa nje, na ita roho utulivu sasa na usikivu kwa watoto wako katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, amen. Andiko letu la msingi ni katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 24 hadi ule mstari wa 27. Nimejikuta nimetoroka kanisani, nimekimbia mkiki mkiki kanisani, nimeacha Biblia pale kanisani. Kwa hiyo itanilazimu sasa nitumie Biblia ya mtandao. Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 24 na ule mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Mstari wa 25, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Hebu sema, kama ni hivyo basi wana ni mahuru. Mstari wa 27, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, Ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ndio neno la Bwana kwetu asubuhi ya leo, kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari 24 mpaka 27. Nataka kuzungumza kwa habari ya maisha ya uhuru kwa wana wa Mungu. Kuna majira na nyakati ngumu zinawajia watu ambazo bila ya Mungu kuingilia kati, watu huingia kwenye migogoro na watu wengine na kuingia kwenye kudharauliwa na jamii inayowazunguka. Lakini Yesu anasema wana ni mahuru, wana wa Mungu ni huru. Kwa lugha nyepesi, wana wa Mungu hawapaswi kuwa katika shida za kimaisha. Hawatakiwi kuingia kwenye shida na matatizo ya kimaisha, kuingia kwenye migogoro na watu wengine, kuingia kwenye migogoro na jamii inayowazunguka, na kuingia kwenye aibu na kudharauliwa. Sio fungu la wana wa Mungu. Fungu la wana wa Mungu ni uhuru wa maisha pamoja na heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Majira na nyakati ngumu, majira na nyakati ngumu huwajia watu wote, hata wana wa Mungu. Nyakati hizo na majira hayo huwa zinaweza kuja, huwa zinaweza kuwafuata. Kinachowatofautisha wana wa Mungu na wana wa dunia ni namna ya kushughulikia changamoto na nyakati hizo ngumu zinapokuja. Kinachotofautisha na watu wa dunia ni namna ambavyo tunaweza kutoka kwenye hizo changamoto ambazo zisingelikuwa rahisi kutoka, tofauti na wana wa dunia ambao nyakati ngumu na majira yanapokuja na matatizo huwa ni ngumu kutoka. Nyakati ngumu kuja, zitakuja, sio kwamba hazitakuja. Zitakuja. Yesu anasema hata maadui watakusanyana juu yako, watakuja, watakusanyika, sio kwa shauri langu, watakusanyika kwa njia moja, lakini nitawatawanya kwa njia saba. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sio kwamba adui hawatakuwepo, Mungu atawaacha wakati mwingine waje ili yeye ajitukuze. Nyakati ngumu zije ili yeye ajitukuze. Mungu anaziruhusu ili yeye aonekane na sisi pia tupate kujulikana kwamba tu wana wake. Na kwa sababu ya nyakati ngumu huwa zinakuja kwa watu wote, ndio maana katika Zaburi ya 46:1 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mateso yanapokuja hayataweza kudumu kwa wana wa Mungu, kwa sababu yupo aliye kimbilio anayeweza kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoyasema haya, naomba niseme neno hili kwamba ni mapenzi ya Mungu na ni furaha ya Mungu kuona watoto wake wana uhuru wa kimaisha. Na sio tu wana uhuru wa kimaisha, lakini wanafurahia maisha badala ya kuwa kwenye mateso na maumivu. Mateso, maumivu, maonevu sio mpango wa Mungu kwa watu wake. Kisoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8, Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nimeyaona machozi yao, nimeyaona maumivu ya wale wanaowaonea, na sasa nimeshuka ili nipate kuokoa. Haleluya, haleluya. Katikati ya magumu, katikati ya shida ambazo shetani anazileta.
Mungu anayeokoa, yupo Mungu anayekupenda, yupo Mungu ambaye ana mpango mzuri na anataka kutoe kwenye hayo mateso. Anataka utoke kwenye hizo changamoto. Ndivyo anavyokupenda Mungu. Haleluya, haleluya. Na naomba niseme kwamba Mungu wetu anacho kila kitu kinachohitajika na watoto wake, na anaweza kutumia njia au kitu chochote kututimizia watoto wake mahitaji yetu. Uweza wa Mungu sio kama wa mwanadamu. Mwanadamu ana mipaka. Rais anaweza kuwa na mipaka. Wakuu na watawala wanaweza kuwa na mipaka ya kuhudumia watu wao, ya kusaidia watu wao, lakini Mungu hana mipaka. Anaweza kutumia kitu chochote na anaweza kufanya lolote. Anaweza kumtumia yeyote bila kujali mazingira. Muhimu ni sisi tukae kwamba tunamtegemea. Mungu anatumia chochote, anaweza kufanya chochote kwa wakati wote. Nakumbuka wakati nimeitwa kwenda Upareni mwaka 2000 nikiwa hapa Dar es Salaam. Naenda Upareni ambapo nilikuwa ninajua mazingira. Kwa tunafanya mikutano mara nyingi ya injili kule tunaenda, na kibinadamu hakukuwa na chochote cha kuweza kukuvutia kwamba unaweza ukaja ukatumika kule. Hakikuwepo. Zaidi sana kuona ugumu na mazito. Lakini siku Mungu ameniambia nenda Upareni, ilibidi niinue mikono. Na nilipoinua mikono wakaanza kusikia watu, Elisha nenda Upareni, nenda Upareni, watu wakaanza kuja. Tena wengine maaskofu, nakumbuka kuna askofu mmoja wa kanisa la Pentecoste alinijia anasema, Elisha, eti unaenda wapi? Kule ndio kwetu. Mimi ni Mpare, usiende kule, utakufa wewe. Wewe. Na wengine wengi. Sasa bahati mbaya nikasema, Mungu wewe, kuna wakati mwingine kuna mtu anaweza kawa mtumishi wa Mungu lakini asijue kwamba kumbe yupo Mungu mwenye kuweza kufanya vyovyote vile kwa wakati wowote na kutumia chochote. Sikiliza, ilifika wakati Yesu mfukoni hana hata nusu shekeli. Wanafunzi hawana, Petro hana. Halafu watoza ushuru wanakuja kudai kodi. Kodi inadaiwa. Halafu wale wadai kodi wenyewe wanaingia hofu kwanza na mashaka kwamba tukimdai huyu ni mtu maarufu. Hatujajua mwongozo, inawezekana walikuwa hawana mwongozo mzuri na wakubwa wao. Sasa wana hofu, atakuwa anatoa au anadaiwa au hadaiwi. Sasa Yesu ameingia huku, anatakiwa atoe. Inakuwaje? Wakamuuliza Petro, kwani mwalimu wenu hatoi? Petro akasema anatoa. Sasa Petro aliposema anatoa, akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu atoe. Yesu akamdaka Petro kabla hajaanza kusema lolote. Yesu alikuwa anajua kile kinachoendelea kule. Petro ameulizwa swali na akajibuje? Anamuuliza Petro, vipi hivi wanaodaiwa kodi ni watu gani? Ni watoto wa mfalme au ni wageni? Ni raia wengine? Petro akasema ni wengine, ni wageni. Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, maana yake sisi tuko huru. Kwa lugha nyepesi Yesu anamwambia, mimi niko huru Petro, mbona umewaambia natoa kodi? Hukupaswa kuambia mimi natoa kodi, mimi ni mwana wa mfalme. Ulipaswa waeleze mimi ni nani, nafasi yangu. Lakini Petro, tusije tukawakwaza, hata kama wakati mwingine serikali inatutoza zaidi ya wakati, zaidi ya wakati, zaidi ya halali yetu, zaidi ya uwezo wetu, zaidi ya vile tunavyotaka, lakini tusije tukawakwaza. Tunahitaji kuonyesha kwamba sisi ni wana wa mfalme kweli. Hatutolewi kwa sababu hatuna, hatutozi kwa sababu hatuna, kwamba waonyeshe kwamba tunazo.
Na kutuma nenda baharini kule, halafu chukua ndoana nenda kaloe, kuna samaki tutakapotia ndoano tu samaki atatokea. Huyo atakayetokea mfungue mdomo wake. Utakapofungua mdomo wake utakutana na pesa. Yaani Mungu anaweza kuweka ATM ndani ya samaki. Bahari inaweza ikawa ni eneo la benki na ATM ya samaki tukaipata, kwa sababu Mungu anaweza kutumia chochote na kwa wakati wowote kuokoa watu wake. Eliya, tunamwona nabii Eliya mtumishi wa Mungu, nchi imeharibika na kwa neno lake akaamuru hakuna mvua, mpaka kwa neno lake tena nchi yote kawa hali ngumu, hata ye mwenyewe akaingia kwenye hali ngumu, maana magumu na mateso yanawapata watu wote, lakini kwa yeye ni mtumishi wa Mungu hayakumsumbua kama wengine. Wakati wengine wanakufa njaa mjini, wanataabika, wanahangaika, Mfalme Ahabu anatuma watu huku na huku kutafuta visima, kutafuta huku na huku, watu hali ni mbaya. Mungu anamwambia Eliya, nenda kule, kuna kijito, kuna chemichemi pale, kwenye kijito Kidroni pale pale nimemwamuru kunguru atakuletea chakula, nyama na mkate asubuhi na jioni, na utakunywa maji ya kile kijito. Maana yake Mungu alisazisha, aliweka kile kijito kwa ajili ya mtumishi wake Eliya. Wakati mabaya yanaporuhusu, Mungu anaachilia neema, anaachilia mpenyo kwa ajili ya watu wake waliosimama kwenye nafasi yake. Mungu hawezi kuwasahau watu wake na wala hawezi kutusahau kwa sababu tu wa thamani mbele zake. Kunguru mrafi, kunguru mroho, Mungu anamtumia kunguru alete nyama kwa mtu wake Eliya. Mungu anaweza kutumia chochote na kwa wakati wowote, na Mungu akatusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwisho wa ujumbe wangu nataka nizungumze ni nini kinachomfanya Mungu aingilie kati nyakati ngumu na matatizo ya watoto wake. Ni nini kinachomfanya Mungu aingilie kati nyakati ngumu na matatizo ya watoto wake? Kwa lugha nyingine, nataka kuzungumza juu ya kanuni za msingi unapopita katika nyakati ngumu na nzito, ili Mungu aingilie nyakati hizo ngumu, aingilie shida zako, aingilie changamoto zako, unatakiwa ufanye nini? Nini kifanyike? Nataka kuzungumza mambo mawili muhimu tu ya msingi hapa. Jambo la kwanza ni watoto wenyewe kwanza kujitambua na kujielewa kwamba ni watoto wa Mungu. Ni kujitambua na kujielewa kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Baraka alizo nazo Mungu ni za kwetu. Utajiri alionao Mungu ni wa kwetu. Sikiliza Yesu anapotufundisha somo kubwa sana kupitia ule mfano wa mwana mpotevu. Baba alikuwa na watoto wawili. Mdogo alikuwa anajitambua, japo katika kujitambua alizidisha anasa, lakini alikuwa anajitambua. Mdogo alijitambua. Unajua sisi wengine tunamlaumu sana ule mwana mpotevu, tunasema alikuwa ni mbaya, lakini Wayahudi katika historia zao, katika hadithi zao, wanasema yule alijitambua, huyu mwingine alikuwa legelege tu, alikuwa haelewi hata wajibu wake na nafasi yake kwa baba. Sisi tunamlaumu tu mwana mpotevu, alikuwa anapoteza mali, mharibifu wa mali, Kupenda starehe na nini, lakini alitambua nafasi yake kwa baba. Akaona umri unaenda, na desturi ya Wayahudi, mtoto anapofikia umri wa kutaka kuishi maisha ya kujitegemea, baba ndiye anatakiwa aelewe na atambue mtoto huyu amefika mahali hapa, sasa ampe urithi aende akatafute maisha. Huyu baba yeye kawashikilia tu, kawashikilia tu mpaka mtoto akaona braza hapa amepitiliza umri, na mimi nikinyamaza nitapitiliza umri. Baba hatoagi urithi huyu. Akadai. Alipodai urithi, baba akampa. Kibaya kikawa ni kwenda kutumia kwa nasa. Kutumia kwa nasa ndio kikawa kibaya. Lakini hata alipotumia vibaya, bado huyu mtoto akafikiria, hivi sasa mimi nimeishiwa, nimetumia vyote alivyonipa baba. Sasa urithi wote nilishachukua, maana baba alishanimalizia kila kitu nilichotakiwa kwangu. Sasa kinachotakiwa ni nini? Lakini baba na watumishi pale wanakula, wanashiba, wanalala vizuri, mimi huko napata shida. Kwa nini? Wacha nirudi kwa baba, nitamwambia nifanye tu kama mmoja wa watumishi wako. Dogo akarudi, akafika kwa baba yake, na baba yake kabla hajamuona, kabla hajamfikia, baba akamuona kwa mbali, akapiga mbio akaenda kumwangukia na kumlaki mwanae, alafu akambeba akambusu sana, akamleta nyumbani. Walipoingia pale nyumbani, akaambia watumishi, chukueni beberu mzuri pale aliyenona, tafuteni vyakula vizuri na bora, andaeni mapochopocho kwa ajili ya sherehe. Leo tuna sherehe humu ndani. Halafu nenda dukani kalete vazi jeupe, vazi zuri jipya, tumvike mwanangu. Akamvika na mkufu, akamvika na pete, akamvika mwanaye vizuri, akatokelezea. Halafu vyakula vilipoandaliwa, sherehe ikaanza. Ilipoanza sherehe, mwanaye mkubwa akawa anakuja, anasikia sherehe huko nyumbani, kuna nini leo? Ikabidi asimame aite kwanza mtumishi, kuna nini kimetokea? Mtumishi akamwambia, yule mdogo wako amekuja na baba yako ameamua kumfanyia shughuli kubwa kweli kweli. Yule mtoto akagoma hata kwenda. Baba anamfanyia huyu kijana huyu nyang'au huyu ametumia kwa nasa mali zake, alafu yeye baba ndio anamfanyia tena na sherehe. Mimi hapa hajawahi kunifanyia. Akagoma kwamba siingii ndani. Taarifa zikamfikia baba, baba akamwendea, mwanangu twende bwana, ndugu yako alikuwa amepotea, sasa ameonekana, alikuwa amekufa amefufuka, twende tukafurahi. Baba, mimi siwezi, mimi nimekuwa mwaminifu, nimekuwa mtulivu kwako, kila unachonipa na kunieleza mimi nasikiliza, nimekaa hapa pamoja na wewe, sijawahi kuasi Baba amri zako. Leo huyu mwanao huyu amefanya uharibifu mwingi, wewe ndio unamfanyia sherehe, mimi hujawahi kunipa hata mwana mbuzi tu nisherekee na rafiki zangu. Sikiliza sasa maneno ambayo Yesu anatufundisha. Sikiliza maneno pale, majibu ambayo baba alimjibu mwanae. Akamwambia, mwanangu, kumbuka ni kweli wewe uko hapa pamoja na mimi, wewe ni mtiifu kwangu, unafanya yote mazuri, ni kweli, lakini jua kwamba nilivyo navyo ni vya kwako. Mali zote nilizo nazo ni za kwako, hujawahi kutaka. Kama ni za kwako unaweza ukazitumia. Tatizo kwamba pia tulilonalo wa Kristo ni kujua kwamba kuna Mungu, lakini hatujui kwamba alivyo navyo Mungu ni vya kwetu. Hatujajua nafasi tulionayo katika Kristo. Nafasi tulionayo katika Kristo, tunatembea na baraka za Ibrahimu. Tumebarikiwa kwa kuwa wana wa Mungu kwa njia ya kumpokea Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo Yesu anazungumza mahali pengine kwa habari ya mwanamke Mkananayo, anasema chakula ni cha watoto, sio cha mbwa. Sisi ni watoto tuliomwamini Yesu, sio mbwa mbele za Bwana. Sisi ni watoto. Jambo la muhimu tulielewe kwamba ni watoto. Sasa ni watoto, ikiwa ni pamoja na yale ambayo huyu mwana mkubwa alikuwa anayafanya. Naliweka kuwa jambo la pili, japo litakiwa pengine ndio liwe la kwanza sasa, alafu tuseme la pili sasa tujue huyu mwana alikuwa mtiifu, ni kweli anamtumikia babake, lakini hajui nafasi yake kwamba kumbe vya babake ni mali yake.
Lakini jambo la pili, ili Mungu atokee kwenye nyakati ngumu za watu wake, ni lazima watu wake kujitoa na kuwajibika kwa ufalme. Tuwajibike. Japo kama nilivyosema, usiishie tu kuwajibika kama yule mwana alafu kasahau kuelewa kwamba kuna wakati wa magumu yanapita. Magumu yanapopita ukaanza kulia, ukaanza kunung'unika, ukaacha kwenda nyumbani kwa Mungu kwa sababu magumu yamepita. Unajua kuna watu wengine yani wanapopata ziki hata ibada anaacha. Niliona nina mambo mengi kichwani, sasa nimekwazana usiku na mke wangu na mume wangu amenikwaza sana, hata ningekuja kanisani sasa ingekuwaje? Ndio unaendelea kujitumbukiza kwenye matatizo. Kama umekwazwa, akili haiwezi kujua chochote. Wewe njoo ya uweponi kwa baba yako. Utakapokuwepo kwenye uwepo wa baba yako, lazima akili irudi, lazima urefresh ufahamu wako, akili yako inarudi kwa upya, kwa sababu uko mbele za baba yako. Kujitoa kwa ufalme wa Kristo. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 18 na Malaki sura ya 4 mstari wa 2 anazungumza kwa habari ya utumishi. Ilifika wana wa Israeli walifika mahali wakawa ni wavivu na wazembe kutumika kuifanya kazi ya Mungu. Wakawa hawezi kujitoa kwa kazi ya Mungu. Na wakawa na maneno mazito magumu ambayo Mungu anasema mmekuwa na maneno magumu juu yangu. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kwenda kwa unyenyekevu mbele zake, mbele za Mungu? Halafu mwisho mstari wa 18 Mungu anasema sasa nitafanya jambo, nitaweka tofauti na nyinyi mtapata kujua tofauti kati ya anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu. Unajua shetani ni muongo, ni baba wa uongo kama Biblia inasema, na ni muongo kweli. Nakumbuka nilipokuwa kijana niko Mbeya, ilifika kipindi fulani nikasema nimekuwa na muda mwingi sana wa kutumika kuifanya kazi ya Mungu. Nimekuwa na muda mwingi sana wa kufanya mambo ya Mungu kiasi kwamba mambo yangu hayawezi kwenda vizuri. Nikafika nikawaza hivyo. Na nilikuwa na mzigo wa utumishi katika enzi za ujana. Nilikuwa na kitu pia Mungu amewekeza ndani yangu, lakini nilikuwa napenda kwa sababu ya ule moto wa ulokole ulikuwepo ndani. Mimi ninapoona vijana leo wamelala huwa naugua, huwa nasikitika ninapoona vijana wanalala makanisani leo. Vijana wapo tu, wapo tu. Yaani kijana yupo tu ili mradi yupo. Hakuna anachoeleweka kwamba anafanya nini nyumbani mwa Bwana. Huwa ninaugua sana. Ninaugua sana. Maana nakumbuka enzi za ujana wetu tukiwa vijana, moto tuliokuwa nao. Leo tuna vijana wanalala. Mimi hakuna Jumapili nilikuwa ninakula chakula mchana, yani ilikuwa ni nadra sana. Kula chakula mchana Jumapili ilikuwa ni nadra sana. Sio kwamba nimefunga, sikuwa nimepanga kufunga. Kwa sababu Jumapili nikimaliza ibada, akili yangu ilikuwa ni fulani hayupo ibadani. Enzi hizo hatuna simu za mkononi hata kuuliza fulani hayupo kanisani. Yaani nilikuwa nikitembelea watu Jumapili najikuta tena jioni tuna ibada ya jioni. Kwa hiyo najikuta huko unaanza kukimbizana, ulipotoka kukimbilia kutembelea watu unakimbizana kurudi kwenye ibada ya jioni tena. Lakini sikia, hakuna ibada mimi nilikuwa ninakosa. Katika siku 7 za ibada, siku nilikuwa nakosa kanisani ni siku moja tu ya wanawake. Mimi nilikuwa naimba kwaya, mimi nilikuwa mwanasiasa, ibada zote sikosi. Hata kipindi fulani nikataka kufanya fujo fulani nikiwa hapa Dar es Salaam, niamue sasa kwamba naenda kuoa, sasa naomba sasa Mungu tu anirehemu kwa sababu siku zimefika na mambo hayajakaa vizuri, nianze kufanya kazi. Nikaanza kuwa kumenyeka kazini wiki nzima, Jumatatu mpaka Ijumaa sijaenda kanisani. Nikasema nitakuwa mshirika wa Jumapili. Mungu akanikemea, ananiambia unafikiri ndio utafanikiwa? Bila ya mimi, mimi ndio mwanzo na ndiye asili na nguvu ya mafanikio inatoka kwangu. Mungu alinikemea.
Lakini sikiliza, nikiwa Mbeya ilifika mahali wazee wa kanisa ule utayari wangu wakautumia, wakatumia kunisindilia zaidi. Nikajikuta nimekuwa na huduma ya maombezi bila kupanga, bila kuambiwa kwamba wewe tumekupa huduma ya kuwa kiongozi wa maombezi. Ilifika mahali kukiwa kuna mahali kunahitajika, mzee wa kanisa anamtafuta Elisha, yuko wapi? Elisha, kuna mgonjwa mahali fulani. Elisha, kuna fulani kule. Elisha, kuna fulani kule. Na nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Efraimu Nyarukoro wa Iringa huyo. Rafiki yangu mmoja mzuri sana, sijawahi kuwa na rafiki kama yule. Ndio tukawa tunaongozana naye, ndio namkamata. Twende bwana, twende. Twende bwana, twende. Tunakwenda huku na huku. Tunakwenda huku na huku. Sasa nikajikuta naacha biashara zangu mara nyingi, naacha shughuli zangu. Nikasema sasa hapa nitatokaje? Niondoke Mbeya niende Bongo. Alafu nikaomba barua, mchungaji msaidizi akaniandikia barua. Moyoni nasema nikifika Dar es Salaam nitakuwa mshirika wa kukaa nyuma, kiti cha nyuma. Na mimi niwe naingia na kutoka, nisitaki huduma zingine. Alafu mchungaji msaidizi kaniandikia barua pale ya safari, kaandika na huduma zangu. Nikamwambia mzee, mchungaji, hapana, kama umeandika barua hii mimi sitaenda kutoa. Hii barua sitaitoa. Naomba uandike tu mshirika mwaminifu, inatosha. Haya mengine achana nayo. Ya huduma achana nayo, siandike. Sikumwambia kwa nini, lakini mimi nina sababu kwamba sitaki kule nikashikwe kwenye huduma tena. Nikaondoka Mbeya nikafika Bongo bwana. Yaani ile wiki tu, sijui siku ya ngapi, sijui siku ya tatu tu nimefika. Mungu akanichukua katika ndoto usiku. Nikajikuta napanda meli. Wakati huo sijawahi kupanda meli na meli sijaifahamu kwa uzuri. Lakini nikajikuta napanda meli, alafu nimepanda meli nimefika ng'ambo nyingine nilikokuwa natakiwa kwenda. Watu wanainuka wanapanda wanaenda huko. Mimi nikaambiwa geuka, rudi hapa. Nikapewa ndoana, nikaanza kuvua samaki. Naambiwa vua samaki. Ile navua samaki nakuta masamaki makubwa mazuri yanatoka. Nikawa kwenye furaha. Ile nikiwa kwenye furaha nikaambiwa, sikiliza Elisha, wewe unasema mambo yako hayaendi sawa sawa kwa sababu unanitumikia, kwa sababu unatumia muda mwingi kufanya mambo yangu. Sasa sikiliza, hata hili la kuja huku mimi ndio nimetaka uje, sio wewe. Sikuwahi kumshirikisha Mungu, lakini Mungu akaniambia mimi ndio nimetaka uje, nimekuleta ufanye kazi yangu. Alafu Mungu akaniuliza swali, wewe unadaiwa, una madeni? Nikajikuta najibu sina madeni. Akaniuliza una wadai wangapi? Ikaja picha ya watu wazima, watu na familia zao, watu wakubwa. Ikaja picha ya watu ambao nimewakopesha vile visenti vyangu na wengine hawajaweza kulipa mpaka leo. Mungu ananiambia unataka heshima gani? Unataka utajiri gani? Kama nimekutoa kwenye madeni na hudaiwi, lakini wewe ndio unayedai. Hiyo ni heshima na baraka yangu kwa watu wangu. Nimekubariki, acha kufikiria hayo mengine, na hayo mengine yanapotokea mimi nitashughulika na wewe. Nisikilize mpendwa, Mungu anadai utumishi wetu, na kama hatuwezi kutumika tutafika mahali tutaugua, tutapata mateso, tutapata shida kwa sababu hatuwezi kumtumikia Mungu. Lakini utumishi wetu kwa Mungu unalipa. Mwambie jirani yako, nataka Mungu ashughulikie mambo yako, tumika. Tumika, fanya kazi ya Mungu. Kuna namna nyingi za kutumika. Kuna namna nyingi za kutumika na kuifanya kazi ya Mungu. Ibada ni utumishi.
Kanisa hili limekuwa watu wa kuhubiri sana, na mara kwa mara nilikuwa nasikia tunahubiri. Nilikuwa na kijukwaa fulani hivi, mchungaji mara nyingi alikuwa ananikichukua. Tunaenda kuhubiri, naomba kijukwaa chako, naomba kijukwaa wakati huo. Kwa hiyo kanisa hili linahubiri. Inawezekana usishike maiki, lakini unaposaidia mikutano ifanyike umemtumikia Mungu. Na kuna baraka huko. Ukitaka Mungu ashughulike na mambo yako, jitoe pia kwa kazi ya Injili. Lakini utumishi, Biblia inasema sisi tu makuhani ndani ya kanisa. Wewe unayo nafasi, uko ndani ya kanisa, lazima uhakikishe nafasi yako ndani ya kanisa umeisimamia ipasavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae kanisani kiasara, hudumu, tumika, fanya kazi ya utumishi ndani ya kanisa, toa fedha, saidia watumishi wa Mungu pia. Na moja ya kizazi cha leo tumeshindwa, wanakuja kutuiba wale kule, manabii mtume uongo wanatuiba sana. Kuwafundisha watu namna ya kutumika na watumishi, kutumika na wao na kutoa kusaidia Injili. Kitu hiki ambacho Wakristo wengi tumekipungukia kanisa la leo, kujua nafasi ya kutumika na walioitwa, kutumika na madhabahu. Wakati mwingine ni shida, lakini naomba nikutie moyo. Kati ya maeneo ambayo pia Mungu ameamuru baraka ni kusimama na watumishi wake. Simama na watumishi wake, Mungu atakubariki. Na niwatie moyo, Jumapili ijayo ni siku ya Pastors Day, si ndio? Lakini nasikia huku kuna mchungaji aliwahi kunishirikisha kwamba ana maadhimisho miaka 25 ya ndoa tarehe 18, na ni kama alisema sijui itabidi hata hiyo nani ifutwe, itakuja tarehe hiyo. Lakini naomba nikutie moyo. Maadhimisho ya miaka 25 ya ndoa nilifanya mimi mwaka jana. Kanisa walinishangaza sana. Kwa kweli nikalia machozi. Wakati mimi sikuwa na mpango wa kufanya chochote. Lakini kaniambia hapana mchungaji, miaka 25 ya ndoa lazima tufanye kitu. Wakaandaa sherehe kubwa. Ghafla ghafla mimi niliposti tu naadhimisha miaka hii, kanisa wakaipokea, wakasema sisi tutaifanya iwe ya kanisa wiki inayokuja, na wakafanya mambo makubwa ya ajabu. Mungu akaachilia baraka. Lakini nataka niseme kitu hapa pia kwenye kushughulika na watumishi wa Mungu. Tunaye mzee wa kanisa hapa, Kaiwango. Hivi Mama Esther yuko hapa? Sijajua kama mwaka 99 ulikuwepo, ulikuwa umeshafika Getsemani. Aha, maana yeye alikuja. Hao walikuwa vijana wangu wa CS. Na mke wake alikuwa katibu wangu nikiwa mwenyekiti wa CS. Mwaka 99 tulifanya sherehe sikukuu ya vijana. Ile sikukuu ya vijana niliwahamasisha vijana. Na vijana huyu anakumbuka. Tulikuwa na vijana ambao vijana wa kiume wapo hawana kazi. Vijana wa kike walio wengi ni mahouse girl na wanafunzi. Na tulikuwa wachache, hatukuwa wengi kivile. Nikawaambia mwaka huu nataka tuteke baraka kwa baba yetu mchungaji. Na ninataka niwaambieni, tukifanya vizuri hahitaji baba yetu asimame atamke neno la baraka. Japo neno la baraka la mchungaji ndio lina nguvu zaidi. Lakini tukifanya tu akafurahi, Mungu atabadilisha maisha yetu. Mungu atafanya kitu. Nikawaambia mimi nimeoa, nina kasuti kazuri ka harusi na kasuti kingine. Lakini mchungaji wangu hana suti wakati huo. Kaambia namuona mchungaji ana singo moja ya koti zuri, ni kweli hiyo hiyo tu ni singo hiyo. Hana suti, nataka tumnunulie suti mchungaji nzuri. Lakini wakati ule ndio simu za mkononi zimeanza. Watu wachache wana simu za mkononi. Mimi bado sina, lakini nikasema mchungaji wetu lazima tumnunulie simu. Na wakati ule simu bora nzuri ilikuwa ni Motorola, ambalo leo hivi huwezi kukalishika. Lakini ndio ilikuwa simu bora zaidi wakati ule. Motorola, mche wa Motorola. Ndio ilikuwa simu bei kuliko zingine. 98,000 tulinunua. 2000 kasoro 2000 kufika laki. Nikamwambia tunamnunulia mchungaji wetu simu nzuri na bora.
Alafu na mama naye tunamshonea na yeye nguo pia na vyombo vya kabatini. Unajua ilikuwa kitu cha kushangaza kwa watu niliokuwa nao kwenye siasa. Kufanya vyote vilikuwa ni kitu cha kushangaza kwa watu waliokuwepo. Lakini tulianza mbali, tulianza mapema, tukaanza. Alafu nikaambia hii iwe siri, hata yule mtoto wa mchungaji hausigeli tukamwapiza usiseme kwamba tumepanga kufanya kitu gani. Tukaamua kufanya siri, mchungaji asijue, aje ashitukie tu siku hiyo. Sasa unamshonea suti, atajuaje? Itakuwaje asijue? Mimi nilikuwa na kawaida ya kwenda kwa mchungaji mara kwa mara, na nilikuwa nafanya kazi kwa mchungaji mara kwa mara, ilikuwa ni tabia yangu. Mchungaji alikuwa na hapo kwake ana eneo kubwa na vibustani bustani, ana mifugo. Kwa hiyo mara kwa mara lazima nilikuwa ninatafuta siku angalau kila baada ya wiki mbili, ikishindikana basi angalau mwezi usipite sijaenda kumsaidia mchungaji kazi pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nikapanga tu. Na wakati mwingine kibaya zaidi, kulikuwa na kazi zingine mchungaji ananiruhusu naingia mpaka chumbani. Kwa hiyo siku nimepanga, mfukoni nina tepu. Nikaenda pale, mchungaji na yeye akafanya kosa akaniruhusu, kuna kazi fulani ya chumbani. Nikaenda nikalipima lile koti alilokuwa analivaa. Nikalipima lile koti, nikapima lile koti, na fundi alikuwa amenielekeza, pima maeneo haya na haya na haya na haya. Maana nilikuwa nimeongea na fundi akasema, namuonaga mchungaji wenu unaweza kushona, lakini ungeweza kufanya kutata vipimo ningekuwa vizuri. Akanielekeza. Kwa hiyo nikaenda nikapima koti, nikampelekea yule fundi. Fundi akashona nguo. Siku ya sikukuu tunaambia mchungaji ingia ofisini. Tunamuomba mchungaji aingie ofisini. Mchungaji akaingia ofisini, nikamwambia suti hii hapa naomba uvae mchungaji. Kivaa utakuja utaniita nije nikuchukue. Mchungaji akaivaa ile suti. Alipoivaa suti mchungaji akashangaa, anatoka anacheka anafurahi. Lakini kumbe bado na mama naye. Alafu tukarudi, alipokuja hapa tunamuita mzee wa vijana. Mzee wa vijana tunaomba mkabidhi mchungaji wetu zawadi yetu. I say kuja kuona ni simu. Alafu mchungaji anaijaribu hapo, kuna mtu ametoka nje, mzee wa kanisa kampigie, ampigie. Unajua mchungaji alilia machozi, alitoa machozi. Hakuamini kilichokuwa kinaendelea. Na mwaka ule vijana wakaanza kuolewa. Tulikuwa hatuna ndoa kanisani. Kweli sio kweli? Tulikuwa na wadada fulani wakaanza kung'ang'aniana. Kuna binti akachumbiwaga, kwa nini achumbiwe huyu mdogo alafu sisi watu wakubwa? Lakini baada ya tukio lile ambalo na mimi niliwaahidi tutaona baraka za Mungu, Mungu alifungua, Mungu akafungua kazi, madada zetu wakaolewa, vijana wakapata kazi na mambo yakaenda shwa kwa sababu ya utumishi. Kuna mambo mengine hayahitaji tuombe sana, lakini jambo la tatu la kufanya, ni watoto kutambua haki zao na kisha kuzidai, kisha kudai na kuomba. Isaya 43:26 anasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nikumbushe, eleza mambo yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba nikutie moyo. Mungu yupo anasikiaga maombi. Mungu yupo huwa anajibu maombi. Mkumbushe Mungu, mwambie Mungu unachotaka. Dai ni haki yako. Utajiri wa Mungu ni haki yako, na Mungu ameweka kwa ajili yako. Uwe na wakati wa kudai. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame. Mungu unaweza, Mungu unaweza, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaweza, Mungu Unaweza, Mungu unaweza, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaweza. Inua mikono yako juu, sema sala hii, sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu ni mapenzi yako mimi kufurahia maisha,
Bwana Yesu, asante kwa sababu ni mapenzi yako mimi kufurahia maisha, sio makusudi
sio makusudi na haupendi kabisa kuona napitia shida na magumu. Umesema wana tuma huru, uhuru wa kimaisha watoka kwako, na kwako kuna kila kitu ninachokitamani kuboresha maisha yangu. Ninakuja mbele zako leo, naomba unirehemu, unisamehe kwa pale ambapo sijasimama kwenye nafasi yangu ya kutumika. Naomba unirehemu e Bwana, kwa kuwa mvivu na mzembe nimeacha kufanya kazi yako, maana umesema mtu akikutumikia Baba atamheshimu duniani mara 100, kisha uzima milele. Naomba uniponye leo na uumbe utumishi ndani yangu, nipe huduma unayotaka, kwa hiyo nikutumikie, niitwe mtumishi wako e Bwana, na unisaidie kujua nafasi yangu ya kuwa mwana wa Mungu. Nipe nafasi ya kuwa mwombaji na kudai iliyo haki yangu. Ninajua mimi ni mwana wa Mungu, maana neno lako limesema kila aliyekupokea Yesu amefanyika kuwa mwana wa Mungu, na uponyaji ni haki ya wana wa Mungu, chakula ni kwa watoto wako Baba. Asante Bwana, sasa ninakuja nayaleta maisha yangu kwako, naileta na ndoa yangu kwako. Naomba ikomboe ndoa yangu, naomba komboa uchumi wangu, maisha yangu ya kiuchumi nayaleta kwako, uwezaye kufanya muujiza. Tumbo la samaki likatoa pesa. Wewe ni Bwana uwezaye kuamuru kunguru akaleta chakula. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba. Nimekukimbilia mwamba wa wokovu wangu. Bwana nisaidie, Bwana niokoe, maana Mungu kwetu wewe ndiwe kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Sasa una nini mpendwa? Unahitaji gani? Hebu sema na Mungu wako, hebu mwambie Bwana sasa, hebu mwambie Bwana unachokitaka, mwambie Bwana kwa imani, kwa ujasiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nenda ukadai, acha kulia, acha kulia, usiugue, acha kugua. Elewa kwamba kipo Mungu ameachilia hitaji lako, Mungu anaachilia kwa ajili yako. Dai kwa imani, dai kwa imani, dai kwa imani, na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo akuhudumie. Haleluya. Riakapashakataka rikamosakataka rikatariamokotaka. Bwana Yesu, ninakuita, naomba achilie mguso, furaha yako ikawafunike watoto wako. Mwangalie mwanaume huyu, mwangalie mwanamke huyu, mwangalie binti huyu, mwangalie kijana huyu. Bwana ukamhudumie asubuhi ya leo. Amekuja nyumbani mwako, wewe unayeachilia furaha na uhuru, uhuru katika maisha, uhuru wa kielimu, uhuru katika ndoa, uhuru Bwana katika nyanja zote za maisha, kule kazini, ofisini, uhuru na furaha inaenda kutawala juu ya mtu huyu. Vitisho, hofu, mashaka, mateso, maumivu tunayakomesha, ninayakomesha kwa jina la Yesu. Bwana, mtu wako amelisikia neno lako, na neno hili likaleta uponyaji, neno hili likalete baraka, neno hili likawe nguvu na uzima katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Rikamashakataka ritakariabokotaka loporabosakataka leteremakandariabokota. Utukuzwe Bwana, uhimidiwe Mfalme Mungu wetu. Oh. Rikamashakataka riamba mama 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 riakapashakataka rikamoshakataka riakapapapapapa. Mtu wa Mungu pokea uzima, mtu wa Mungu pokea baraka, mtu wa Mungu pokea uzima, pokea afya yako, pokea uponyaji, pokea neema katika jina la Yesu. Ndoa yako na ibarikiwe, amani karejee katika jina la Yesu, na mkono wa uweza wa Bwana ukuguse asubuhi ya leo katika jina la Yesu.